Laiti kama leo ingekuwa ni miaka 20 iliyopita, basi ningewekewa dau la dola milioni 100 na kuambiwa nikifanikiwa kuandika simulizi yoyote ile, basi zile dolari ni halali yangu. Basi kila mmoja angeweza kunicheka kwa sababu hakuna ambacho ningeweza kushinda. Hakika ningeweza upande wa kushindwa. Sikudhani kama ipo siku nitakuwa na simulizi ya kuandika, hasa hasa miaka 20 iliyopita. Ama laiti kama asingekuwa mama yake mama, ndiyo kabisa nisingekuwa na simulizi ya kusisimua na yenye kuelimisha na kuonya kizazi mpaka kizazi. Angali nikiwa na miaka 9, siku moja mama alikuwa mwenye furaha sana na alikuwa akitusimulia mambo kadha wa kadha kuhusu enzi zao. Mengi yalikuwa ya kuchekesha sana, kwa sababu laiti kama yangefanyika enzi hizi za utandawazi, kingekuwa ni kituko. Alielezea ubaguzi wa vyakula, jinsi wasichana walivyozuiwa kula mayai na mapaja ya kuku pamoja na firigisi. Akaelezea pia juu ya utamaduni wa wanaume kuchaguliwa wanawake wa kuwaoa. Hatimaye akafikia suala la majina. Alieleza kuwa kizazi cha sasa mzazi anajisikia tu jina lolote anamuita mtoto wake, lakini zamani mtoto angeweza kukaa mwezi mzima pasipokuwa na jina rasmi hadi pale linapopatikana jina lililobeba maana kubwa ndani yake, siyo jina ili mradi jina tu. Mama akataja baadhi ya majina, yalikuwa magumu sana kutamka kila alivyotamka. Sisi tulikuwa tunacheka tu. Baadaye mdogo wangu akamuuliza mama kuhusu sisi majina yetu. Mama akamjibu kuwa kwa sababu tulizaliwa kijijini na sisi tulipewa majina yenye maana. Tena kama wewe Fredi ulibadilishwa majina mara 3. Akanigeukia mimi. Hapo sasa mada ikageukia mdogo wangu mpwa pamoja na dada yangu mkubwa, wote wakataka kujua kuhusu mimi. Huu ulikuwa utaratibu wa utotoni, ili mradi wapate tu cha kunitania kutokana na hiyo simulizi atakayotoa mama. Mama akawatuliza kisha akasimulia kuwa jina langu la kwanza kabisa ambalo yeye na marehemu baba walinipa lilikuwa Tabulo, lakini baada ya kupewa jina lile nilianza kulia sana bila kukoma. Wakadai kuwa huenda lile jina lina urithi mbaya. Akaja babu kizaa baba na yeye akanibatiza jina jingine, akaniita Kirenge. Kuanzia siku nilipopewa jina lile, kila usiku nilikuwa nashituka na nikishashituka silali tena. Wakalazimika kunipeleka kwa mganga wa kienyeji baada ya siku 6 za jina lile. Mganga akashauri kuwa nibadilishiwe jina lile. Jina halinifai hata kidogo na ni hatari sana kwa afya yangu. Basi ikawa zamu ya mama kunichagulia jina, akaniita Ngomeni. Idhini hii alipewa na baba yangu. Jina lile likawa kama baraka, likanituliza nikawa mwenye amani tele na mwenye furaha. Kilichobaki haikuwa simulizi kutoka kwa mama tena, bali ni mimi na kusimulieni kilichojiri katika maisha yangu. Sina miaka 9 tena, ni mtu mzima sasa. Tafadhali sikiliza huku ukijifunza. Nilidumu na jina lile kwa mwaka mmoja kabla ya kupata ubatizo kanisani, ambapo baba alinipa jina la ubatizo Fredi. Naam, kwa kuwa ubatizo ule niliupata wakati huo tukiwa tumehamia mjini tayari, basi nikazoeleka kama Fredi, na hatimaye lile jina Ngomeni, ama kwa kifupi Ngome, likapotea. Nikaanza shule ya awali kwa majina Fredi Bonifasi. Mara moja moja sana mama yangu alikuwa akiniita jina Ngomeni, na hapa ni pale anapokuwa anazungumza kikabila ama akiwa amekumbuka enzi hizo. Nikamaliza shule ya awali na hatimaye shule ya msingi nikijulikana kama Fredi Bonifasi. Mdogo wangu pamoja na dada yangu wote wakalisahau lile jina la Ngomeni, na walipokuwa wakiniita jina lile nilikuwa napatwa na hasira sana, kwa sababu niliona kama halifai jina lile, hasa hasa pale mjini. Nilisoma hadi darasa la 5. Upeo wangu darasani ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba mkuu wa shule akamshauri mama kama inawezekana nitafutie nafasi kidato cha kwanza nivushwe darasa. Mama akafanyia kazi lile wazo, na hatimaye siku moja akaja nyumbani na taarifa ya kufurahisha. Akanieleza kuwa amepata nafasi shule moja ya serikali. Kuna kijana aliyechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza, Lakini hajaweza kuripoti shuleni, hivyo nafasi ile ipo wazi. Hiyo pekee haikuwa habari ya kufurahisha, lakini habari kubwa ni kwamba jina la kijana yule lilikuwa sawa na jina langu la ukoo, yaani Ngomeni. Ni kweli jina lile lilikuwa linanichukiza, lakini kwa sababu ilikuwa nafasi ya kwenda kidato cha kwanza bila kumaliza darasa la saba, ilikuwa habari njema sana kwangu. Ikawa habari na kisha ikahamia kwenye matendo. Nikaingia kidato cha kwanza huku nikiitwa Ngomeni Paulo. Nilikuwa na mwili mdogo sana kiasi kwamba kwa pale darasani nilionekana kwa kila aliyeingia, lakini ule udogo haukuwa upande wa akili. Nilikuwa naelewa upesi na nilifanikiwa kuwashawishi walimu upesi kunitazama kwa jicho la tatu. Wanafunzi nao walikuwa wakinionea wivu, huku wakipatwa na aibu ninavyowazidi darasani. Ama kweli wakati mwingine wakati mbaya huanza kwa dalili kuwa nzuri sana. Ulikuwa ni mwezi wa tano wakati tukiwa katika maandalizi ya mtihani wa kufunga shule kwa ajili ya likizo ndefu ya mwezi mmoja. Nilikuwa nimeupania sana mtihani na nilijiona kuwa nipo tayari hata kama wataleta mtihani mgumu kiasi gani. Siku tatu kabla ya mtihani kuanza, niliamka asubuhi kama ilivyokuwa kawaida yangu kwa ajili ya kusoma na kujiandaa na shule. Lakini siku hii niliamka shingo ikiwa inauma sana. Nikapuuzia na kuona ni hali ya kawaida kuwa huenda nimeilalia vibaya. Nikajaribu kujinyosha wakati nanawa uso, lakini hapakuwa na nafuu. Shingo ikazidi kukakamaa huku maumivu yakizidi, na ikanilazimu kuigeuzia upande wangu wa kulia ili kupunguza yale maumivu. Hilo likawa kosa la jinai. Nilipoigeuzia upande ule ikawa shughuli pevu kuirudisha upande wa kushoto ili niweze kutazama mbele. Wanafunzi wakubwa kiumbo na umri walikuwa wakinipenda sana kutokana na ule udogo wangu, akili darasani, na pia nilikuwa mpole, hivyo nashukuru kuwa hawakuwahi kunionea. Hata nilipokumbwa na hali ile na kuanza kuangua kilio, walinijali haraka sana. Wakajaribu kunichua, lakini hali ilikuwa tasa isiyozaa matunda. Hapo wakaamua kunipeleka kwa kiongozi wa bweni ambaye alichukua dhamana ya kunipeleka kwa mwalimu wa zamu. Mwalimu akaniingiza katika orodha ya wanafunzi wagonjwa, nikapakiwa garini na kupelekwa nje ya shule ambapo palikuwa na zahanati iliyokuwa inatuhudumia. Nilipewa kipaumbele cha kwanza kabisa. Nilipokewa na wauguzi wakinibeba mgongoni kama mtoto wao, wakanipeleka kwa daktari. Daktari akanitazama na kunigonga-gonga, kisha akanichoma sindano na kunisihi nitulie kwa muda na nisiilazimishe shingo yangu kugeuka. Kweli baada ya takribani nusu saa shingo yangu ilirejea katika hali ya kawaida, nikawa ninao uwezo wa kupeleka kushoto na kulia. Baada ya wenzangu kuhudumiwa, tukarejea shuleni. Mwalimu wa zamu alinisihi nijipumzishe kwa siku hiyo kwa sababu ulikuwa utaratibu waliopewa na daktari. Kweli nikapumzika, huku mara kwa mara wanafunzi wenzangu wakifika kunitania na kunipa pole. Siku ile ikapita na siku za kuufikia mtihani zikazidi kujongea. Bado nilijihisi kuwa nipo tayari kuliko mwanafunzi yeyote yule katika kuukabili mtihani wangu huo mkubwa wa kwanza kwa shule ya sekondari. Nakumbuka ulikuwa usiku wa Jumapili. Siku hiyo kabla haijawa usiku, mvua ilinyesha kwa wastani wake na kuleta kiubaridi. Ilikuwa ni kama mvua ya kuukaribisha mtihani uliotakiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Wanafunzi katika vitanda vyao walikesha wakikariri tayari kwa kujibu mtihani. Mimi nililala mapema sana hadi pale nilipokuja kushituka giza likiwa nene sana, lakini sikuwa katika hali ya kawaida. Mwili wa mwanadamu ni wa ajabu sana jamani. Usiombe ukajeruhiwa, inaweza kuwa kitu kidogo tu, lakini madhara yake mwili mzima ukauma. Hii ilikuwa upande wangu. Awali nilidhani ni muwasho wa kawaida tu, nikaingiza kidole sikioni na kujikuna. Hilo likawa kosa. Nilipofanya vile sasa kwa akili zangu kabisa, nikasikia kitu ambacho kipo hai kikiwa ndani kabisa ya sikio langu kikitembea. Nikajaribu kwa uoga kujikuna tena. Sasa kile kiumbe hai ndani ya sikio langu nacho kikawa kama kinapambana, aidha kwenda ndani zaidi ama kutoka nje. Balaa likaanzia hapo. Nikapiga mayowe nikiita jina la mama, huku nikiwa nimelishika sikio langu. Yule kiumbe hai naye akazidi kutapatapa. Kila alipokuwa anatapatapa, na mimi nazidi kupata maumivu. Naam, Ni kitu gani kinamtokea Ngomeni Paulo? Usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Ni simulizi iliyoandikwa na George Iron Mosenya, unayeweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Hii ni Mamake Mama.